Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja.
Uhaba wa watafsiri kwa watu wenye ulemavu wa kusikia viziwi umetajwa kuwa sehemu kubwa ya changamoto inayokwamisha maendeleo yao hususan ya kiuchumi. Akizungumza kwenye semina ya mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo na jinsi ya kupata mikopo midogo midogo jijini Mwanza, katibu mtendaji taasisi ya viziwi Tanzania CHAVITA amesema hali hiyo imezidi kuwanyima haki na pia uwezo wa kujikwamua. Amesema hapa nchini kuna zaidi ya viziwi milioni 3, lakini kati yao ni asilimia ndogo tu ambao wameweza kupata mafunzo ya ishara na kuanza harakati za kimaisha.
Mafunzo ya SIDO wanapata mafunzo ya miradi tofauti tofauti, kuzalisha labda vyakula, kwa mfano labda vyakula vya usindikaji au mikate, kutengeneza karanga, mambo mbalimbali. Mara nyingi sana sisi viziwi inakuwa ni kikwazo, hatupati mafunzo haya. Hata mimi mwenyewe TAMAVITA tuna mradi Bagamoyo ko tunatengeneza batiki, ushonaji, lakini vikwazo vinakuwepo. Viziwi utaalamu unakuwa ni mdogo. Tunaenda SIDO kuomba mafunzo, tunaambiwa bajeti hakuna. Vile vile mnaenda kwenye taasisi mbalimbali wanaambia bajeti hakuna. Lakini mimi nashukuru kupitia Wizara ya Fedha, kupitia haya mafunzo haya, naamini baadaye tunaweza tukafanikiwa vizuri, kwa sababu maeneo mbalimbali sisi viziwi tunafuatilia tukiwa kama viziwi mafunzo mbalimbali. Kwa mfano kutengeneza batiki inakuwa ni kikwazo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CHAVITA mkoani Mwanza ameiomba serikali kuwa na mifumo maalum kwa ajili ya kuwafundisha viziwi kama vile namna ya kujiendeleza na hali kadhalika matumizi sahihi ya fedha za mikopo.
Changamoto hii naona kama serikali inaenda kutoa mkopo, vile vile na taratibu vizuri kwa viziwi. Kumbuka kiziwi aweze kuelewa mambo lazima awe na mkalimani. Kiziwi unaweza ukaenda tu ukaongea ukafikiria amekuelewa, lakini anakuwa ametoka pale hajaelewa kitu chochote bila matumizi ya mkalimani. Unaambiwa tutoka sehemu moja naenda sehemu nyingine, lakini mambo kwa undani zaidi unakuwa uelewi kitu chochote. Kwa hiyo sisi hatujui tunafanyaje mpaka sasa hivi, labda tunaogopa tutakamatwa, itakuwaje? Yaani hatujui kitu chochote kuhusiana na hiyo.
Hata hivyo, mchumi mkuu kutoka Wizara ya Fedha amesema lengo la kuunda vikundi kwa ajili ya kupata mikopo ni kurahisisha mfumo wa kuwapata walengwa hususan wakati wa kutoa semina ya mafunzo.
Na ile kundi maalum, kwanza kabisa sera yetu ya huduma ndogo za fedha inaangalia makundi maalum. Mojawapo ya lengo kuangalia kwamba ni jinsi gani haya makundi maalum yanaweza yakashirikishwa katika huduma jumuishi za kifedha. Kwa hiyo ina maana kwamba kujua changamoto zao na ni jinsi gani ambayo sasa wataweza kushirikishwa, kwa sababu sera yetu inaangalia sekta ndogo ya fedha ambayo imegawanyika katika makundi manne. Tuna sekta ya benki ambayo zinazochukua huduma, zinazochukua amana, halafu tuna taasisi za fedha ndogo za fedha ambazo hazichukui amana, tuna SACCOS, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Ndio maana tunahamasisha kwamba wajiunge kwenye vikundi. Ni vigumu kumfikia mtu mmoja mmoja, lakini wanapokuwa kama umoja kama huu, kama tulivyoona ITAVITA ina uongozi ambao inaweza wenyewe kama wao wakawaunganisha wakafanya vikundi vyao, wakaanzisha kama kikoba au VSLA, wakatafuta mwalimu wakawafanyia mafunzo, wakaanza kukusanya akiba na wakaanza kufanya shughuli za uchumi. Wanapokutana pia katika umoja kama huu, wanaweza wakajifunza. Ni njia mojawapo ya kujifunza kwa mwingine.
Awali, katibu wa CHAVITA alieleza kuwa ili kuwa mwanachama mtu anatakiwa kufikisha umri wa miaka 18 na kuendelea. Mafunzo hayo yameleta pamoja washiriki zaidi ya 100 kutoka mkoa wa Mwanza. Nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Mu.